Kwenye studio zetu za Mufindi FM tunaye Fredrick Kalinga, huyu ni meneja mawasiliano na masoko kutoka TBA kwa maana ya taifa.
Ndio.
Lakini pia tunaye Edward Kayombo, huyu ni meneja TBA mkoa wa Iringa. Sasa kwa utambulisho huo, msikilizaji, tunaamini kwamba hakuna ambacho atakikosa. Karibuni sana wageni wetu.
Asante.
Asante sana.
Na tunajua hata huu mjengo tulioukalia huenda mawazo pia yalitoka kwao. Kwamba wakajua duniani kunatakiwa kuwe na majengo, na sisi mwisho wa siku tukaja kuiga na vitu vingine.
Mm.
Na nikukaribishe sana Fredrick Kalinga, meneja mawasiliano na masoko TBA, kwa ajili ya kutupatia utangulizi TBA ni nini, tukizungumza kuhusu TBA au wakala wa majengo, na mnafanya vitu gani hasa ambavyo mnajishughulisha navyo. Karibu sana kwa utangulizi.
Asante. Wakala wa Majengo Tanzania TBA, hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi ambayo ilianzishwa Mei 17 mwaka 2002 ikiwa na malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutoa huduma za ushauri unaohusiana na ujenzi wa majengo ya serikali. Lakini lengo la pili lilikuwa ni kutoa huduma ya makazi kwa viongozi na watumishi wa umma. Lakini pia ilikuwa ni kuendeleza na kusimamia miliki za serikali. Na hapa tunapoongelea miliki ya serikali tunamaanisha kwamba kuna nyumba au majengo, lakini tuna viwanja pamoja na maeneo mengine makubwa ambayo yako chini ya serikali ambayo yanahitaji kuendelezwa.
Okay.
Lakini vile vile TBA ilikuwa na jukumu la kujenga nyumba mpya pamoja na kufanya ukarabati wa majengo hayo. Na pengine kwa sababu umesema nitoe utangulizi au historia ya ilipoanzishwa TBA.
Ili mtu aifahamu vizuri tunapoizungumza.
And sawa sawa. Hapo mwanzo hizi kazi ambazo zinafanywa na TBA kwa sasa zilikuwa zikifanywa na idara ya majengo ambayo ilikuwa iko chini ya Wizara ya Miundombinu kipindi hicho, ambao ni sawa sawa na sasa hivi tunasema ni Wizara ya Ujenzi.
Okay.
Kwa hiyo majukumu hayo yaletwa TBA kwa ajili ya kwamba serikali sasa, serikali kuu kwa maana ya wizara yenyewe idili tuna kuandaa sera na miongozo, lakini sasa wakala ziweze kutekeleza sera na miongozo hizo, ambao ni tofauti na hapo awali ambapo sera na miongozo na utekelezaji wa majukumu yote ulikuwa ukifanywa na wizara. Kwa hiyo kuja kwa hizi wakala, hasa wakala wa majengo Tanzania, lengo lake lilikuwa ni kutekeleza sera na miongozo ya serikali kuhusiana na masuala ya majengo ya serikali.
Okay.
Ndio.
Haya, bila shaka msikilizaji umeweza kusikia kwa ufupi, na umesema kuna swala la makazi pia kwa watumishi wa umma. Nini ambacho kilipelekea hadi TBA wakaona kufanya majukumu haya?
Lengo hasa lilikuwa ni kuongeza ufanisi na kupunguza mzigo kwa serikali, utegemezi wa serikali. Kwa sababu hapo awali shughuli zote zilikuwa zinafanywa na chini ya wizara. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kikilipwa na wizara. Kwa hiyo ilivyoanzishwa TBA, lengo lake lilikuwa ni kupunguza mzigo kwa serikali. Ndio maana mpaka sasa TBA nje ya kulipwa mishahara na serikali kuu, gharama nyingine za uendeshaji wa taasisi pamoja na kuiendesha na kuendeza miradi mingine kwa fedha za ndani unafanywa na sisi wenyewe TBA. Ni tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba chini ya wizara kila kitu kilikuwa kikitegemewa na kitolewe na serikali.
Okay.
Lakini baada ya kuanzisha wakala, pati ilikuwa ni kibiashara, kwa maana kwamba tulikuwa tuna nyumba na majengo ambayo tulikuwa tunayapangisha, lakini tulikuwa tuna miradi ya ujenzi wa nyumba ambazo pia tulikuwa tunaziuza. Zile zilipunguza utegemezi wetu sisi kwa serikali.
Okay.
Ndio.
Na kwa majukumu hayo ambayo umeyazungumza ambayo yapo chini ya TBA na inayafanya, msikilizaji ambaye anasikia ni mpaka sasa hivi tunaweza tukasema labda miradi ambayo mko nayo kwa maana ya taifa ambayo mnaifanya, lakini baadaye pia meneja wa mkoa wa Iringa atakuja kutujuza kwa mkoa wa Iringa nini ambacho kinafanyika hivi sasa na TBA, nini ambacho kinafanywa ukiachana na hayo malengo mama.
Asante. Labda kwa kwanza niseme tu kwamba TBA tunamiliki jumla ya nyumba na majengo 7116, ambapo majengo na nyumba hizo zipo katika maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania bara.
Okay.
Lakini tunapoongelea miradi mikubwa ambayo ya kitaifa ambayo TBA inaitekeleza na inaendelea kuitekeleza, ningeweza kuitaja kwa uchache.
Ndio.
Kwanza kabisa TBA tumeweza kushiriki kwenye ubunifu wa ujenzi wa ofisi ya Rais Ikulu pale Dodoma, ambapo tulifanya ubunifu ule na pia tukamsimamia mkandarasi ambaye alikuwa ni Suma JKT, na ujenzi wa jengo lile la ofisi ya Rais Ikulu ulikamilika kwa awamu ya kwanza na pili na ishafunguliwa tayari.
Okay.
Na ieleweke tu kwamba kazi ile ilianzia kwenye maandalizi ya mpango kabambe wa eneo lote na mpaka ukamilifu wake.
Lakini mradi mwingine wa kitaifa ambao tunaendelea nao, tulifanya ubunifu wa mji wa serikali awamu ya kwanza Mtumba, na tukasimamia ujenzi wa wizara zote.
Mtumba hiyo.
Lakini kwa awamu ya pili tumefanya ubunifu wa mji wote wa serikali na pia tunasimamia ujenzi wa majengo ya wizara 13 na taasisi 4, ambapo utaona kwamba ni jumla ya taasisi 17 tunazisimamia. Lakini pia tunajenga jengo moja kama mkandarasi ambao ni jengo la ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Lakini pia ieleweke kwamba hata awamu ya kwanza TBA tulifanya kama wakandarasi jengo hilo la ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Okay.
Lakini nje ya mradi huo kuna miradi mingine ya kimkakati ambao TBA tuliweza kushiriki. Tunapoongelea ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere maarufu kama Stiegler's, huko nyuma ilikuwa inafahamika, TBA tuliweza kwenda kufanya ukarabati na ujenzi wa campsite ambazo zinatumiwa na mshauri elekezi wa mradi ule. Kwa hiyo TBA ilikuwa ni kati ya taasisi za awali kabisa ambazo zilienda kufanya maandalizi ya awali kwa ajili ya utekelezaji wa mradi ule. Sisi tulikuwa upande wa majengo na wengine waliokuwa wanahusika na masuala ya barabara kwenda kufungua barabara walifanya, lakini sisi pati yetu tulifanya na tukawezesha mshauri elekezi kwenda kupata sehemu ya kuishi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo.
Okay.
Lakini tulishiriki pia kusimamia ujenzi wa rada za kuongozea ndege kwenye viwanja vitano, uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Dar es Salaam, lakini uwanja wa Kia, Songwe pamoja na Mwanza. Viwanja hivyo ujenzi wa rada zake ambazo kimsingi zinaongoza ndege lakini na masuala mengine ya kiusalama, basi TBA tuliweza kushiriki. Lakini pale bandarini pia tuliwahi kufanya kutekeleza mradi mmoja wa ujenzi wa skana kwa ajili ya kuhakikisha kila ambacho kinapita pale bandarini basi Watanzania waweze kupata kama ni mapato ambayo yanastahili. Lakini kwa sasa tunaendelea na usimamizi wa mradi wa ujenzi wa vihenge vya kisasa vya kuhifadhia nafaka katika mikoa 8, tukianza na mkoa wa Manyara ambapo mradi umeshakamilika na ulifunguliwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia mkoa wa Dodoma, Shinyanga, Katavi, Rukwa, Ruvuma, Songwe pamoja na Njombe.
Ndio.
Miradi hiyo inaendelea na ni miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na wakandarasi na mshauri elekezi kutoka nje, lakini sisi TBA tuko pale kusimamia kuhakikisha kwamba maslahi mapana ya taifa letu katika mradi ule unazingatiwa.
Okay.
Kwa kifupi naweza nikasema hii ni miradi ambayo ina nature ya kitaifa ambayo TBA tunatekeleza kwa sasa, ambayo ni ya hivi karibuni, tukiachana na miradi mingine ya nyuma kama usimamizi wa ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, TBA pia alifanya kazi pale.
Okay.
Ndio.
Mambo yanafanyika mengi huko Marco, kuliko hata ambavyo mimi nilikuwa nafahamu.
Hakika mambo ni mengi sana.
Na bila shaka msikilizaji ataendelea kujifunza zaidi nini ambacho kinafanywa na TBA, lakini kwa utangulizi ulioshiba ambao ametufahamisha Fred Kikalinga kwa maana ya meneja mawasiliano na masoko TBA, nafikiri tayari msikilizaji atakuwa anaanza kufahamu TBA. Unajua nchi hii tuna taasisi ambazo zinafanya kazi, lakini msikilizaji kufahamu kama Mtanzania kwamba hii taasisi inafanya nini kwenye nchi yangu, uelewa umekuwa ni mdogo sana. Sasa kwenye kuhakikisha hilo, kama Mufindi FM Radio, ndio maana tunafanya vipindi kama hivi. Meneja TBA mkoa wa Iringa, nafikiri itakuwa eneo sahihi sana kwako pia kwa usikivu ambao tunasikika mkoa wa Iringa kuweza kuzungumza na msikilizaji ambaye anatusikia kwa miradi hiyo ambayo imetajwa kitaifa ambayo imewahi kufanyika.
Naam. Ndio.
Labda tushuke sasa tuzungumze kwa mkoa wetu wa Iringa nini ambacho kinafanywa na TBA. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwa TBA Iringa ikiwa ni sehemu ya Wakala wa Majengo Tanzania kwa maana nchi nzima, nasi tunatekeleza miradi kadhaa ambayo baadhi tumeshakamilisha na mengine ipo inaendelea, na tunatarajia kuendelea kutekeleza mengine. Na tupo na miradi tofauti tofauti. Labda nikianza tu kwa ujumla wake kwamba kama alivyosema hapo awali meneja kwamba TBA inatekeleza majukumu makuu matatu, kwa maana ya kutoa huduma ya ushauri, lakini kutoa huduma ya ujenzi wa majengo ya serikali pamoja na kusimamia miliki za serikali.
Ndio.
Kwa mkoani Iringa tuko na majukumu yote pia. Labda nikianza tu kwa kuelezea upande wa miradi ya ushauri,
Ndio.
tumekuwa tukitekeleza miradi katika wilaya almost zote za mkoa wa Iringa. Labda nikianzia tu na kwa Iringa yenyewe, Tumetekeleza baadhi ya miradi ambayo imeshakamilika, kwa mfano ujenzi wa nyumba ya rasi kwa maana katibu tawala wa mkoa wa Iringa.
Okay. Katibu tawala mkoa.
Lakini pia tumetekeleza usimamizi wa ujenzi wa fence ya nyumba hiyo ya rasi pia, ikiwa ni mradi tofauti na ujenzi wa nyumba, ilijengwa kwa wakati tofauti tofauti. Pia tumesimamia ujenzi wa ukumbi wa mkoa wa Iringa ambao kwa sasa umeanza kutumika tayari. Lakini pia kwa Iringa mjini tunasimamia pia miradi katika ukarabati wa majengo ya mahakama kuu, ambayo kimsingi hii sasa hii ndio ipo katika process ya kuanza kutekelezwa. Tayari tumeshafanya ubunifu, tumeshaandaa makadirio na tumeshafanya uwasilishaji na tunategemea hivi karibuni tutaanza utekelezaji wa miradi hiyo. Lakini sambamba na hilo pia, nikiendelea upande wa mkuu wa mkoa, tumefanya ukarabati wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya usimamizi katika upande mmoja akiwa mkandarasi ni Suma JKT, lakini pia tumefanya ukarabati wenyewe tukiwa kama wajenzi sasa kwa maana ya jengo la wahasibu. Nikitoka upande wa Iringa mjini, tumefanya miradi mingine upande wa wilaya ya Kilolo. Wengi watakuwa wameona kuna ujenzi wa hospitali, kuna majengo tofauti tofauti pale. Kuna majengo ya mijengo ya mionzi, kuna maabara na majengo mengine ya hospitali. Usimamizi wake umefanywa na TBA kama mshauri mkuu wa majengo yale, lakini pia kuna ujenzi wa mahakama ya mwanzo wilaya ya Kilolo katika sehemu inaitwa Mahenge ambao nao umeshakamilika tayari. Huu umefanywa na umesimamiwa pia na TBA. Kwa upande wa Mufindi mahali ambapo tupo sasa, napo kuna miradi ambayo tumetekeleza. Nataja ile ambayo ni mikubwa tu kwa sasa, like iko mingi lakini nitataja ile ambayo ni mikubwa ambayo tumeifanya. Mmojawapo ni ujenzi wa nyumba ya mkuu wa wilaya, nyumba ya DC ambayo tayari imeshakamilika na ameshahamia tayari.
Okay.
Lakini mwingine ni mradi wa ujenzi wa nyumba ya mapumziko ya TFS, ni wakala wa huduma za misitu ambayo iko kule Sao Hill. Hii tumefanya ubunifu pamoja na ujenzi wake pia. Nao mradi umeshakamilika na umeshapita kipindi cha matazamio. Kwa hiyo ni mradi ambao umeshakamilika, uko tayari. Lakini pia mradi mwingine mkubwa tumeufanya Mufindi ni mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi wa mji wa Mafinga. Tuna jengo letu pale jipya, ofisi mpya iko pale.
Okay.
Usimamizi wake umefanywa na Wakala wa Majengo Tanzania mkoa wa Iringa. Kwa uchache tu naweza kuisema hiyo, lakini pia kwa Mafinga ni sawa mradi mmoja muhimu sana. Huu ni mradi wa ujenzi wa jengo la upasuaji katika hospitali ya Mafinga. Pia limefanyika na Wakala wa Majengo Tanzania.
Okay.
Na hii imefanyika kwa nani zote mbili, kwa maana ya ubunifu pamoja na ujenzi wa jengo hilo. Kwa hiyo hii nimeitaja tu kwa uchache, lakini pia tunafanya usimamizi wa miliki kama ambavyo nimesema. Tuna nyumba ziko Iringa mjini na pia tuna nyumba ziko Mafinga ambazo kwa ujumla wake ni zaidi ya nyumba 157. Kwa hiyo hii kwa kifupi tu ni hali ambayo halisi ambayo TBA inatekeleza majukumu yake katika mkoa wa Iringa.
Okay.
Naam.
Haya, bila shaka msikilizaji anazidi kufahamu kuhusu mkoa wa Iringa nini ambacho kimefanya na TBA, na ukizungumza ukigusa maeneo kama hivi Mafinga tumefanya 1 2 3, Kilolo tumefanya 1 2 3, manispaa inakuwa inatoa urahisi zaidi, hata yule ambaye anatusikia kwenye eneo lake anajua TBA kuna kitu imefanya. Kwa yote haya ambayo mnayafanya, maana kama mambo ni mengi sana kwa mimi ambavyo nimesikia. Huenda pia na msikilizaji akawa anaona mbona kama yanafanyika mengi sana. Na ukizungumza kuhusu masuala ya ujenzi, lakini pia kusimamia masuala ya usanifu, kushughulika kwenye ujenzi, huwa unahusika sana ubora wa yale majengo na kile ambacho mnakifanya. Mmekuwa mkisimamia kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba ubora unasalia kuwa kwenye viwango ambavyo vinatakiwa? Karibu sana meneja mawasiliano.
Asante. Nafikiri nimwelekeze mtaalamu aweze kujibu swali hilo. Kama kuna vitu ambavyo vitakuwa havijakaa sawa nitaviongezea kwa sababu ni eneo lake la
Sasa.
La utekelezaji.
ujuzi. Yes.
Yeah.
Karibu sana Kayombo.
Asante sana mtangazaji. Wakala wa Majengo, niseme tu kwa ujumla wake kwamba katika taasisi za serikali ambazo zinatekeleza miradi ya ujenzi pamoja na usimamizi wa miradi kwa maana consultant services, Imekuwa inasimamia ubora kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Na hivi karibuni tumepata muundo mpya wa wakala, ambao muundo huu sasa umeleta kitengo ambacho kinajitegemea, kitengo ambacho kiko kimekamilika kwa maana ya kusimamia ubora, kinaitwa Quality Assurance and Quality Control and Assurance, nikitumia kwa lugha ya wenzetu. Lakini kwa Kiswahili tukisema tuiweke katika lugha nyepesi ni kwamba ni kitengo maalum ambacho kinasimamia ubora katika utekelezaji wa miradi yetu.
Okay.
Na kupitia kitengo hicho kina operate kutoka makao makuu ya TBA na wakala kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba kutoka katika mikoa, ofisi zake za mikoa, michoro pamoja na specification naweza kuita kwa lugha ya wenzetu, yote inapelekwa makao makuu na inapitiwa na kitengo hicho, inapitiwa kwa ajili ya kuweza kudhibiti ubora. Na hata katika hatua za utekelezaji wa miradi katika hatua tofauti tofauti huwa tunafuata milolongo ambayo inapaswa ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunapata majengo yaliyo bora kwa serikali. Na ukitaka tu kujihakikishia, mtu yote akipita katika majengo ambayo yametekelezwa na TBA anaweza akaona tofauti kubwa sana na majengo au miradi ambayo inatekelezwa na basi na wakandarasi wengine pengine. Kwa tumewahakikishia hilo na tunatoa kazi katika ubora kwa sababu tumejipanga kusimamia kwa kuweka vitengo vya namna hiyo katika wakala. Labda tu niseme jambo moja, nisaishe kidogo hapo mwanzo. Nilitoa nani ya nyumba, nilitoa tu kwa ujumla kwa maana ya Iringa peke yake, lakini nilikuwa sijasema na idadi ya nyumba za Mafinga peke yake, ambao hapa tuna jumla nyumba 31, ambao hii ukijumlisha na zile ya mwanzo ambayo nilikuwa nimeisema, tunapata idadi jumla ya nyumba almost 200 plus hivi ambazo zinaweza kujia watumishi wa umma.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo nataka nisaishe pale mwanzo kwenye zile statistics zangu, ndio.
Aha. Sawa. Na karibu, karibu Fredrick.
Asante. Nataka niongezee kidogo hapo kwenye ubora kwamba nje ya kuwa na hicho kitengo ambacho meneja amekizungumzia, lakini tunahakikisha kwamba vifaa vyote ambavyo vinatumika kwenye ujenzi vinakuwa vinapimwa, vinapita maabara, vinapimwa, na vinapokuwa vinakidhi vile viwango vya ubora ndipo ambapo tunaruhusu viweze kutumika kwa ajili ya ujenzi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu kama nondo zinakuwa zinapimwa, zege, kuna cubes ambazo zinakuwa zinachukuliwa, sampuli zake zinapimwa, zinapokuwa zinakidhi basi zoezi linakuwa linaendelea.
Okay.
Lakini maji, mchanga ni vitu ambavyo katika hali ya kawaida wengi hawajui, lakini inatakiwa vinapimwa, vinapokuwa vinakidhi inakuwa ni material kwa ajili ya kujengea. Lakini sambamba na hilo kuna vikao, site meetings zinaitwa, ambapo kwenye hizi kazi za ujenzi kuna players watatu ambao ni mwenye mradi mwenyewe ambaye anaitwa mshitiri, lakini kuna mkandarasi na consultant ambao ndio mshauri elekezi. Kwa hiyo huyu mshauri elekezi majukumu yake ni kutoa maelekezo kulingana na mkataba, lakini pia na yeye anakuwa anafuatilia kwamba labda kama ni nondo za ukubwa gani na ziwe zina vigezo gani. Kwa hiyo anaangalia. Kwa pia kupitia zile site meetings na kuna zile site inspection sijui, kwa hiyo wakiwa wanapita pale wanaangalia kama vitu vimekidhi viwango vya ubora. Kama vinakuwa vijakidhi viwango vya ubora, ndo hapo unasikia kujenga, unajenga, wakati mwingine mtu anabomoa kwamba hujakidhi vigezo, inabidi ibomolewe pakae hivi. Lakini jukumu jingine kama unavyosema kwamba kama mshauri elekezi, yeye anatafsiri mchoro.
Hasara hizo.
Kwa kama mkandarasi hajaweza kutafsiri mchoro, inabidi arudi kwa mshauri elekezi amtafsirie mchoro nini kinatakiwa kitoke kwenye huo mchoro.
Mshauri. Okay.
Kwa kama alifanya kitu tofauti na mchoro, basi inabidi afanye abomoe, afuate instruction, afuate maelekezo ya mshauri elekezi ili kazi iweze kwenda.
Aanze upya.
Kwa ujumla vitu kama hivi vinafanyika kuhakikisha kwamba viwango vya ubora vinazingatiwa.
Okay. Kwa mfano kama hapo mmezungumza kuhusu swala la kupima vile vifaa ambavyo vinatumika kwenye ujenzi, mfano nondo, mchanga, maji. Tuchukulie mradi unatekelezwa Mafinga au mradi unatekelezwa Kilolo. Vile vifaa vinapimwa wapi? Kwenye eneo ambalo mradi unatekelezwa au kuna sehemu maalum ambayo vipimo hivyo vinafanyika ili kuhakikisha kwamba ubora unasalia?
Asante mtangazaji. Kama alivyoeleza hapo awali meneja mahusiano ni kwamba tuna maabara ambazo huwa tunazitumia. Kwa bahati nzuri wenzetu wa TANROADS pia wametusaidia kwenye hilo na wamekuwa na hizi maabara maalum kwa ajili ya kupima vifaa vya ujenzi, na kwa kiasi kikubwa zipo karibia kila mkoa zinapatikana.
Kwa hiyo vifaa vingi na kwa ajili ya ujenzi na hizo tunasema material na nini huwa zinapimwa kwenye hizo maabara. Lakini katika mazingira mbalimbali yanayotokana na umbali wa mradi, eneo la mradi kuwa remote na vitu kama hivyo, huwa tunasafirisha na kupeleka kupima katika maabara ambazo zinatambuliwa. Na hivyo namna ambavyo huwa tunafanya. Lakini kwa mikoani asilimia kubwa wenzetu wa TANROADS wametuwekea hizo maabara na tunapata huduma hiyo kutoka hapo.
Okay.
Ndio.
Na labda kwenye hizo kazi ambazo mnazifanya kuanzia kusanifu na majukumu mengine, msikilizaji ambaye anatusikiliza hadi kukaa kuna maana ya sisi kuzungumza naye, kuna namna yote ile ambayo mwananchi wa kawaida tu ambaye anatusikiliza ana nafasi ya kushiriki kwenye majukumu ya wakala wa majengo kwa maana ya TBA?
Wow. Ndio mtangazaji. Labda niweke hivi kwamba wakala wa majengo kwa kiasi kikubwa sana umechangia katika ajira sehemu husika ambako ofisi inatekeleza miradi yake. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida anaweza kushiriki majukumu ya TBA kwa maana ya kwamba kama alivyosema hapo awali kwamba miradi inatekelezwa kwa namna ya unakuwa na watu na members watatu katika mradi, kwa maana ya kwamba mkandarasi ambaye ni mjenzi, mshauri ambaye anaweza kuwa ni TBA, lakini pia kunakuwa na mkandarasi, mshauri pamoja na client mwenyewe ambaye ndo mmiliki wa mradi, tuseme ambaye anatoa fedha, ambaye ndo mwenye mali mwenyewe. Sasa katika utekelezaji wa majukumu hayo kuna namna nyingi ambavyo TBA anahusika. Kuna sehemu TBA anahusika kama mshauri, lakini kuna sehemu TBA anaingia kama mshauri pia, lakini ni mkandarasi wakati huo huo. Sasa anapoingia kama mkandarasi, maana yake anatekeleza majukumu ya ujenzi yeye mwenyewe. Kwa hiyo anahitaji kuajiri watu kama vibarua na baadhi ya watu wengine, madereva na watu ambao wanahusika katika miradi. Kwa hiyo hapo mwananchi anaweza kuhusika moja kwa moja na TBA. Na kwa kupitia hilo tumefanikiwa. Hata mkoa wa Iringa tumeweza kuchangia ajira kwa kiasi kikubwa sana kwenye miradi yetu, hasa miradi ambayo tunatekeleza sisi kama wakandarasi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kuna nafasi hapo za ajira kwa yule ambaye anatusikiliza pindi miradi inapokuwa inatekelezwa hasa kwenye ujenzi wa majengo.
Ndio, pindi miradi inapatikana kabisa.
Kalinga, ulikuwa unataka kuongeza jambo hapo?
Ya, nataka niongeze jambo kwamba kuna namna nyingine pia ambao wananchi wanakuwa wanahusika moja kwa moja ya nje ya ajira, ambapo wamesema ambao tunawaajiri ndani ya mradi, lakini pia tuna watu wanakuja kufanya field pale. Kuna watu wanakuwa intern kwa muda fulani wa mafunzo kwa vitendo, wanajifunza, wanaenda tena kutumikia jamii, lakini tuna mamalishe, babalishe, lakini tuna hao watu ambao wanauza, wafanya biashara ambao wanauza hivi vifaa vya ujenzi, ambao tunawapa nafasi wazawa katika eneo husika, kama wanaweza kusupply hivyo vifaa, tunawapatia kazi hizo zabuni kwa ajili ya kusupply hivyo vifaa. Lakini nje ya hapo wananchi pia wanahusika kwa maana ya kwamba mathalan jengo la hospitali au jengo la halmashauri ambako tunakuwa tumejenga, wao ndio wanaenda kupata huduma. Kwa hiyo wao wanakuwa ni wanufaika wa moja kwa moja kwenye majengo hayo. Lakini nje ya hapo, hapo awali tulikuwa tunatoa huduma ya makazi kwa viongozi na watumishi wa umma. Lakini tunashukuru kwamba kulikuwa kuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kuna haja sasa TBA ishirikiane na taasisi binafsi, kwa maana ya sekta binafsi, ili tuweze kuongeza wigo wa ujenzi wa nyumba za makazi. Na tunapoongeza wigo wa ujenzi wa nyumba za makazi, basi wanufaika wasiwe tu watumishi wa umma, wawe sasa ni watu wote. Kwa hiyo kuna nyumba ambazo zitaanza kujengwa ambazo zitakuwa ni za kibiashara, ambazo zitapangishwa au kuuzwa kwa watu wote, tofauti na hapo awali ambapo ilikuwa ni kwa ajili ya watumishi wa umma tu peke yake.
Okay.
Kwa hiyo utaona kwamba bado tunatanua wigo ili tuweze kuwahudumia wananchi wengi zaidi.
Na wewe inasemekana gharama zake huwa zipo kitonga hivi kwenye wale ambao wanaishi kwenye majengo ambayo yamejengwa na TBA. Na kama Mheshimiwa Rais amewafikiria wananchi, huenda pia ni katika kuhakikisha kwamba wananchi nao wananufaika kwa maana ya kwamba kupata unafuu, kama ni jengo la biashara apate unafuu, hata kama ni la kuishi angalau basi zile gharama zisiwe za juu sana. Kwenye hizi nyumba ambazo mnazijenga ninyi, gharama labda za kupangisha huwa ni mnakaa mnapanga kabisa kwamba kwa nyumba ambazo tunazijenga Mafinga gharama zake ni zitakuwa 1 2 3, au kuna namna mchakato huo unafanyika kupata gharama zile?
Kiuhalisia ni kwamba mara baada ya ujenzi kukamilika, kuna watu ambao ni wataalamu wathamini, wanaenda kwenye eneo husika, wanafanya tathmini, wanathamini bei ya soko ya upangishaji ni kiasi gani.
Okay.
Sawa. Na hawa hawatoki kitu TBA.
TBA tunao kwetu, lakini pia tunatumia mamlaka nyingine kama Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo atakuja wanasema bwana, eneo kama Mafinga, nyumba ya design hiyo inatakiwa upangishe ile 200,000.
Okay.
Sawa. Sasa kama inapangishwa 200,000 sasa kwenye taratibu zetu za ndani, kama anayepangishwa ni mtumishi wa umma, mtumishi wa umma anapata punguzo la 1/3 ya bei ya soko. Kwa hiyo yeye analipa ni 2/3 ya bei ya soko. Kwa hiyo kama bei ya nyumba ni 200,000, au tuchukue mfano rahisi, labda ni 100,000, kwa hiyo yeye atapata punguzo la 1/3.
Okay.
Kwa hiyo chukua 1/3 ya 100,000. Tuna kama 33,000 fulani hivi. Hiyo inatoka. Kwa hiyo atalipa 77,000 hivi na point. Kwa hiyo ndio inavyokuwa kwa hizi nyumba ambazo zinakuwa kwa ajili ya watumishi wa umma. Na kwa nini inakuwa hivyo? Lengo la kuanzisha TBA ilikuwa ni kutoa huduma kwa viongozi na watumishi wa umma katika eneo la makazi. Kwa hiyo tunaelewa kwamba tukipita huko mtaani anasema watumishi wa umma mshahara wao sio mikubwa. Kwa hiyo lengo lao ilikuwa kwamba tunatoa makazi katika bei ambayo ni affordable, kwamba wao watumishi ambao mnasema hawana kipato kikubwa sana wanaweza kumudu kulipa hiyo kodi ya pango. Lakini pia niseme tu kwamba tuna nyumba nyingine ambazo ni za kibiashara, ambazo hizi nyumba za kibiashara tunaweza tukawa utekelezaji wake wa mradi tumetumia fedha zetu za ndani. Na tukitumia fedha za ndani maana yake tunatakiwa pia tuweze kupata fedha tuweze kujenga sehemu nyingine, kwa sababu uhitaji wa nyumba za makazi, nyumba bora za makazi ni zaidi ya 200,000 kwa mwaka. Ongezeko ni zaidi ya 200,000 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo kwa fedha ambazo tunakuwa tuna fedha zetu za ndani, tunajenga haya majengo, nyumba za namna hiyo tunapangisha kwa bei ya soko, ambapo sasa hapo yeyote ambaye anaweza kuweza kupanga anaruhusiwa kuja kupanga katika nyumba zetu. Kwa hiyo ieleweke tu kwamba zile nyumba ambazo zinakuwa zinapangishwa kwa 2/3 ya bei ya soko ni nyumba ambazo tunapewa fedha na serikali, kwa maana ya tunaita gani kama fedha ya ruzuku kutoka serikalini, inakuja kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba za makazi kwa ajili ya watumishi wa umma.
Okay.
Lakini fedha ambazo aidha zinatokana na vyanzo vyetu vya ndani au huko mbeleni tutakuwa tuna mikopo, tutashirikiana na sekta binafsi, wawekezaji, tutajenga nyumba hizo, tutaziuza au kupangisha kwa watu wote. Kwa hiyo kama utakuwa na nguvu ya kifedha basi unaweza ukapanga au kuuziwa.
Oh.
Lakini uhalisia ni kwamba uhitaji wa nyumba bora za kuishi hapa nchini ni mkubwa, na naweza nikasema kwamba watu ambao wana uwezo kifedha, wana resource, wanaweza kaenda kuwekeza katika eneo hili ya real estate, kwa sababu uhaba na uhitaji wa nyumba bora za kuishi ni mkubwa sana.
Tumeambiwa kwenye maelezo hasa kwa hao watumishi wa umma ilikuwa ni kuhakikisha kwamba angalau basi wanapata unafuu wa maisha kwa sababu mishahara haitoshi. Mishahara haitoshi. Juma lililopita Marco, nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii, niliona kuna watu sijui walilala wapi na mvua ambazo zinaendelea kunyesha kule Dar es Salaam. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu tulikuwa tunaangalia kwenye mitandao ya kijamii, yani wameondolewa kwenye nyumba za wakala wa majengo nchini kwa maana ya TBA kwa sababu ya kushindwa kulipa. Yani pamoja na huo unafuu, wameshindwa kulipa na ni wadaiwa sugu.
Yaani ni wadaiwa sugu. Labda pengine kwenye ile Bestina tungeangalia utaratibu wa ulipaji uko vipi, kwa sababu unajua wakala wa majengo ya Tanzania kwa maana TBA, kuna takwimu zimetoka kama bilioni 7.8 hivi.
Kama majengo.
Kuna watu yaani wanadaiwa hizi taasisi na pamoja na wapangaji wengine. Labda utaratibu wa ulipaji uko vipi?
Karibu sana.
Utaratibu wa ulipaji ni kwamba kila mwezi tuna mfumo wa usimamizi wa milk ambao unaitwa GMRS. Sasa huu mfumo ni kwamba wenyewe kila mwezi unatoa control number. Ile namba ya kumbukumbu kwa ajili ya wewe mtu kulipa. Kwa hiyo mteja anatumiwa message ambayo inasema labda kodi yako ni kiasi fulani na nitakulipa kabla tarehe fulani. Sawa. Kwa hiyo yeye anaweza kulipa kwa namna ambavyo zote ambazo zipo. Moja, anaweza kulipa kutumia simu za mkononi, kuna bank, na kwa namna zote hizo manake tunampatia namna, tunampa nafasi ya kulipa ndani ya mwezi mmoja. Lakini inapofika kwamba deni hilo linaenda sasa miezi mitatu ndo linakuwa ni deni sasa. Ukishindwa kulipa ndani ya miezi mitatu inakuwa ni deni. Kwa hiyo kimsingi wale ambao wanakuwa hawajalipa ndani ya kipindi cha muda wa miezi mitatu tunaanza kutambua kwamba hilo ni deni na ni deni sugu sasa
Na kumbe hata wale ambao walitolewa kuanzia miezi 3 na kuendelea.
na kuendelea. Ndio.
Haya, kwenye kulipa ndio hiyo tumeambiwa mtu anapewa meseji, huenda akawa na pesa au hana. Huwa kuna room labda mtu akikosa kwenye hiyo miezi 3. Kwa mfano huko uraiani tunasema unaongea na mwenye nyumba sasa. Kwamba mimi labda hali ngumu, mwanangu alikuwa anaumwa.
Afanye namna pale.
Mimi nafikiri utaratibu ni kwamba mikataba ile inasema kwamba ambao pia tunaingia nao na wateja wetu wanafahamu kwamba mkataba unaliwe kwamba wewe unaweza ukalipa aidha ya mwaka mzima, lakini control number inaweza ikatoka ya kila mwezi. Lakini mwezi wa kwanza umeshindikana, mwezi wa pili umeshindikana, mwezi wa tatu, baada ya miezi mitatu hiyo sasa unatambua kwamba wewe ni mdaiwa sugu. Katika hali ya kawaida haiwezekani kwamba wewe kaa miezi yote hiyo hali si njema umeshindwa kulipa, na ambapo unasema kwamba unalipa 2/3 ya bei ya soko. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa ungekuwa uraiani ungeweza kulipa. Tafsiri hiyo.
Hatari sana.
Na labda pengine kwenye hili TBA mnalenga kujenga majengo ya wakala Tanzania, kwa maana ya TBA, kwamba mnalenga vijijini au ama mijini tu?
Na
Tunaenda kulingana na uhitaji, kwa sababu kama ambavyo nimekuambia kwamba mahitaji ya nyumba za kuishi ni makubwa sana. Na hata ukiangalia kwamba hata ukienda kwa mikoa au miji, majiji ambayo yana uhitaji mkubwa wa nyumba, utagundua kwamba tutaanza na Dar es Salaam, Dodoma, Tanga, Mwanza, haya majiji makubwa, mikoa mikubwa. Kwa hiyo utaona kwamba hata uhitaji wa nyumba za makazi ni mkubwa. Kwa hiyo kimsingi tuna miradi ambayo ni mikubwa ambayo tunaitekeleza katika mikoa hii ambayo uhitaji ni mkubwa. Mathalan pale Dodoma tuna ujenzi wa nyumba 3500 katika eneo la Nzuguni, na mwaka uliopita tulianza na ujenzi wa nyumba 150 umekamilika, na sasa hivi tumeendelea na nyumba nyingine 150. Lakini Dar es Salaam tulijenga majengo 8 ambayo majengo 5 ambayo yalichukua familia 644. Lakini pia tumeendelea na ujenzi wa majengo kama 5 hivi ambao ni ghorofa 7 na mengine 6, na jengo jingine litakuwa na ghorofa 8. Lengo ni kupunguza uhaba wa nyumba za kuishi. Lakini
Kwa maana hiyo mnajenga kulingana na uhitaji.
Uhitaji.
yes, kulingana na uhitaji.
Okay. Na kwenye hili ambalo tulikuwa tunalizungumza la kudai hili kwa taifa, kwa maana ya TBA tumeona wanadai watu bilioni 7 na point. Utaratibu wa kudai sasa, kwa mfano kama ile mpaka inafikia hatua mtu tunaona ametolewa ndani ya nyumba, anaambiwa toka, vitu vyake anatoa na alishapewa hiyo control number hajalipa. Utaratibu gani ambao mnautumia? Maana niliona kama wako serious kwenye kazi.
Utaratibu uliopo ni kwamba baada ya huu muda ambao ni miezi mitatu sasa limekuwa ni deni na ni mdaiwa sugu. Kinachofuatia pale sisi kama TBA tunakupa notice. Lakini notice yetu inaendana pia na notice ya dalali wa mahakama. Kwa mujibu wa taratibu na sheria ni kwamba sisi TBA hatuwezi kumtoa yule mtu mpangaji wetu.
Okay.
Inabidi tutafute dalali wa mahakama ambaye anaruhusiwa kisheria kwenda kumtoa huyo mpangaji ambaye ni sugu. Kwa hiyo sisi tunaingia mikataba huyo dalali wa mahakama ambaye anaitwa Twins Action Mark, yeye alishinda hiyo zabuni na yupo kwa mujibu wa sheria, na yeye anatoa notice. Notice inapokuwa imefika mwisho, imemachua, ndo hapo sasa yeye anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kukutoa wewe kwenye nyumba ili hiyo nyumba iweze kupata mtu mwingine aweze kupanga, atoe kodi, ili hiyo fedha ambayo itapatikana tuweze kukarabati nyumba tulizonazo, lakini twende tukajenge nyumba nyingine mpya kwa ajili ya matumizi ya watu wengine. Kama ambavyo nilisema hapo awali kwamba mahitaji ya nyumba ni makubwa sana.
Tuhakikishie kwanza kwenye deni ile la taifa, maana sisi huenda tukawa tunalitamka tunaacha senti nyingine. Mpaka hivi sasa mnadai shilingi ngapi?
Ni takriban bilioni 7.8 ambazo tumedai.
Okay. Okay.
Yes.
Na meneja, labda unaweza ukatusaidia, meneja Eward.
Naam.
Kwa mkoa wa Iringa kwenye hili deni la bilioni 7.5 kuna ambao wanadaiwa kwa mkoa wa Iringa?
Naam. Ndio mtangazaji. Kwa Iringa pia tuna deni la nyumba, na deni hilo limegawanyika katika sehemu mbili, kwa sababu TBA kama nilivyosema hapo awali imekuwa inatoa huduma ya kuwapatia makazi watumishi wa umma kwa maana ya kuwapangisha, lakini kuna pati nyingine ni kwamba imekuwa ikiwauzia nyumba watumishi wa umma. Sasa wapo watumishi ambao walinufaika kutokana na lengo zuri la serikali la kuwawezesha watumishi ili anapostaafu basi awe na nyumba yake ambayo anaimiliki kabisa. Kwa wapo waliopata bahati hiyo na walikopesha nyumba za serikali, na ukopeshaji wake ni kwamba ulikuwa una utaratibu wa kulipa kama mpangaji mnunuzi wanaita, kwa maana ya kwamba anapangishwa nyumba lakini anaingia mkataba na serikali kwa maana ya kuuzia nyumba ile. Kwa hiyo ile kodi anayolipa inakuwa sehemu ya manunuzi ya ile nyumba mpaka pia anapofika kuelekea kustaafu au hata kabla yake anakuwa ameshamaliza kulipa na nyumba inakuwa ni ya kwake.
Okay.
Sasa madeni yamegawanyika kwa utaratibu huo kwamba kuna nyumba ambazo ziliuzwa kwa maana kukopeshwa kwa watumishi, lakini nazo hazikulipwa.
Hajalipa.
Jumla ya deni letu kwa mkoa wa Iringa linafikia milioni 129.
Du.
Kama na laki 9 hivi.
Milioni?
129.
Okay.
Ndio.
Nice.
Ni zaidi kidogo ya hiyo fedha.
Yani watu walipe.
Ndio. Na hilo deni sasa limegawanyika kama nilisema hapo awali kwamba nyumba za kupangisha inakwenda around milioni 56 kama 0.5, lakini nyumba ambazo ni mauzo ambazo walikopesha watumishi wa umma zinakwenda around milioni 124. Na nitumie tu fursa hii pia kueleza kwamba kwa wapangaji wetu kuwa zoezi hili ni la eviction au kuondolewa kwenye nyumba ni la nchi nzima. Kwa ambao wameona kwenye vyombo vya habari Dar es Salaam ni kwamba tu limeanzia kule, lakini linakwenda nchi nzima. Kwa hiyo tunawahimiza walipe madeni yao, walipe kodi kuepuka usumbufu pindi timu itakapofika katika mkoa wa Iringa.
Ala. Jamani mmesikia, lakini nyie kama mmeiona ile, bora tu mtu ukalipa mapema sana. Meneja mawasiliano taifa Kalinga, ulizungumza kuhusu swala la mtu kama hiyo miezi mitatu imeisha kwenye ule utaratibu atapewa notisi, lakini dalali wa mahakama atahusika, ataondoshwa, pata mpangaji mwingine, maisha yaendelee. Kwa hiyo ndo inakuwa imepita hivi sasa kwenye yule ambaye ameondoshwa, au inakuwaje?
Hapana, baada ya hapo taratibu za kisheria zinafuatwa. Ni kwamba sasa huyo mtu atafunguliwa mashtaka kwa fedha ambazo anadaiwa ili aweze kulipa. Kwa hiyo baada ya kuondolewa, mkondo wa sheria pia unafuata. Na sisi pia tuna kitengo cha sheria ambacho jukumu lake sasa ni kudili na kesi mbalimbali ambazo zinakuwa zinahusiana na wakala.
Okay.
Na moja sasa ya kazi nyingine itakuwa ni hii sasa. Na kimsingi hilo linafanyika. Mtu ambaye anaondolewa ana deni lake, kesi zinafunguliwa mahakamani, kesi ya madai kwa ajili ya kuweza kudai fedha zetu.
Nikajua ndo naondolewa mpangaji mwingine anakuja anasema mbona naweza ukawa ni mchezo rahisi sana kwa Watanzania baadhi ambao wanakuwa wanafanya hivyo. Na labda mpango wenu sasa kama TBA kuhakikisha kwamba usumbufu kama huu ambao tumeuona wateja hawataki kulipa mpaka mnafikia kwenye hatua kama hizo, mnaudhibiti, mnafikiri ni njia gani ambazo mnaweza mkazitumia au mmejipanga kuzitumia kuhakikisha kwamba masuala kama hayajirudii mara kwa mara?
Okay, kwanza kabisa tumeweza kufanyia maboresho huu mfumo wetu wa usimamizi wa milk, mfumo wa GMRS, ambapo sasa umeboreshwa, umeingia kwenye phase 2, awamu ya pili. Na hii sasa imetuwezesha sasa kwamba kwa yule mteja ambaye halipi, umeletewa control number mwezi huu, haujalipa, mwezi unaofuata inakuongezea riba ya 20%. Ina carry forward, inaenda na mwezi unaofuata.
Unaofuata.
Usipolipa tena mwezi unaofuata, ina carry forward tena 20% ya ile deni lako, inaongezeka miezi mitatu. Sasa inapofika miezi mitatu, kwetu sisi tunakutem sawa kama mdaiwa sugu.
Mdaiwa sugu.
Kwa hiyo ina attract na wewe fine kuondolewa kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo maana yake mtu akilipa kwa wakati, gharama kimsingi itakuwa ni ndogo. Unapochelewa inaanza ku accrue riba ya 20%. Lakini sio hivyo tu, tumekuja na utaratibu, tunafunga vitasa janja smart lock kwenye nyumba zetu mpya ambazo tunaendelea kuzijenga, na tumeanza na jengo moja la ghorofa 11 pale Simioni ya Arusha, na tunaendelea na majengo ambayo ni mapya pale Dar es Salaam, pale Magomeni Kota, Canadian na majengo mengine ambayo tunaendelea nayo. Vitasa hivi janja ni kwamba mlango utafunguka tu endapo umelipa kodi ya pango. Kodi yako inapoisha basi mlango haufunguki. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tunaenda nao ambao utatusaidia sisi, lakini hata wapangaji wetu wenyewe kuona kwamba wana wajibu wa kulipa kodi ya pango, lakini watakuwa na haki ya kuishi kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tunaenda nao.
Hicho hatari hicho. Hicho kitasa janja hicho kimezidi hadi simu janja. Aisee, hatari sana.
Ndio.
Sawa, tumruhusu pia msikilizaji kupitia 0764086389 maoni yake, tukiwa tumesaliwa na dakika kama 7 hivi kuhitimisha, lakini 0764254041 nafasi hiyo pia kwa ajili ya kupiga simu kama una swali, una maoni.
Halo, habari za asubuhi.
Halo. Salama kabisa. Nazungumza nani kutoka wapi?
Unaongea na Frank Chinga kutoka Kibao Mnadani.
Franki, kuna mengi sana yamezungumzwa hapa. Ni yapi maoni yako?
Ni mengi, ni mengi sana. Sasa mimi nilikuwa nauliza, ili shirika linajenga mijini tu au hata vijijini?
Haya, utajibiwa. Kuna swali lingine?
Halafu pili nilikuwa nasema hivi, kama wanajenga vijijini, kuna eneo fulani hapa, kuna eneo la soko ambalo ni halmashauri, saizi limeota nyasi tu.
Yaani ungekuwa wanaweza ungekuja kukubaliana na wananchi wa Kibao wajenge hata soko, maana eneo lipo wazi, ilikuwa wilaya huku limekaa tu wanalishia ng'ombe tu.
Okay, shukrani sana ndugu yangu.
Sawa, asante sana. Japo ulijibu kwa ufupi, lakini imerudiwa tena hilo swali.
Okay.
Haya, Tambalizeni wa Mtwango Mufindi kupitia ujumbe mfupi wa maandishi anasema TBA mnanufaishaje mtu mmoja mmoja kiutendaji? Mna uwezo wa anasema kumbunia ramani ya nyumba mtu binafsi au kumuuzia ama hata kama kumsimamia kiujenzi kwa ujumla, kama ndivyo taratibu pia zikoje? Swali la kwake Tambalizeni wa Mtwango.
Halo, kwenye laini ya simu.
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Laili Nyongolano wa Mkili hapa.
Karibu sana Laeli, kama una maoni ama kama una swali.
Yaani hapa sina maswali yoyote yale, japo nimeyasikiliza tu kutoka mwanzo mpaka sasa hivi mnahitimisha. Na nimeona kwa maendeleo wanajitahidi sana. Alafu pia nilichojifunza kama Marko,
Ndio.
nimejifunza zaidi kwamba kumbe unapojenga nyumba mzege mna mawe na mchanga na nondo nazo wanapima, nilikuwa sijajua. Nikawa najua wanajenga tu, kumbe mpaka wapime ndio waendelee kujenga.
Bila shaka tumejifunza neno hapo.
Nawapongeza sana. Hapo yani kwamba nimejifunza pakubwa sana kabisa yani.
Aya, shukrani sana Laheli.
Asante, kazi njema.
Aya.
Shukrani sana. Anasema wateja wajitambue, walipe kwa hiari ili kuepuka adha hiyo. Suzie Luchi akiwa maeneo ya Sawala Mufindi, Tanzania. Na huyu anasema anaitwa Yohana Kindole kutokea Iringa Kidabaga. Anauliza kuhusu hizo nyumba kama zinaweza kuuzwa pia. Bila shaka mlizungumza, lakini kwa faida yake basi taweza kumjuza tena. Huyu anasema anaitwa Godi Elia, yupo Itona Mufindi, wanakolima chai. TBA mnajenga tu miradi ya serikali na sio binafsi, na wananchi ananufaika na nini kwenye hiyo miradi? Swali lake hilo. Nafikiri tujibu kwanza maswali ambayo yamekwisha kuulizwa ili tusije tukaliacha swali hata moja la msikilizaji. Karibu sana. Tukianza na Frank Chinga wa Kibao ambaye alizungumza kuhusu ujenzi vijijini na akasema huko kuna eneo la wazi. Sasa tujui kama kweli serikali inatambua kama ni eneo la wazi au namna gani. Karibu sana meneja TBA mkoa wa Iringa Edward Kyombo.
Asante sana ndugu Asante sana ndugu mtangazaji. Labda nikianza tu na swali la kwanza ambao aliuliza kuhusiana na TBA kujenga mijini au vijijini. Nadhani kama alikuwa alisikiza vizuri hapo awali, meneja mawasiliano aliongea vizuri tu na alieleza kwamba Wakala wa Majengo Tanzania TBA inatekeleza miradi hii kutokana na uhitaji. Ndio, kutokana na uhitaji. Kwa hiyo pale ambapo uhitaji upo kwa kiasi hicho ndio ambapo miradi hii inatekelezwa. Labda tu nimtoe hofu kwamba sio mijini tu. Huduma hii ya wakala inatolewa mpaka maeneo ambayo pengine naweza kusema pengine sio vijijini kabisa, lakini mpaka maeneo ambayo sio, naweza kusema sio mijini. Na kifuatilia kuna nyumba zetu ambazo zipo na zinakaliwa na wateja wetu. Ukienda maeneo kama Ilula kuna nyumba. Maeneo of course ya wilayani ambako pengine si mijini sana kuna nyumba zetu zipo, lakini sasa pale tunapotekeleza miradi mipya ya sasa tunakwenda tukiangalia pia na uhitaji na hali ya halisi ilivyo, kwa sababu uhitaji wa nyumba ni mkubwa kama ilivyoelezwa hapo awali.
Ndio.
Kwa hiyo tunatekeleza kutokana na uhitaji.
Okay.
Ndio. Na hili la pili, kuhusu eneo la wazi, labda hakuweka bayana ni sehemu gani exactly, ni
Ila alisema ni huko Kibao.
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 Ya, mimi nilimuelewa hapa, anasema ili eneo la wazi lipo Kibao na liko chini ya halmashauri, angetamani pengine hata pale pengejengwa hata soko.
Soko ya.
Labda kwa kumjibu hapa ni kwamba hilo eneo liko chini ya halmashauri na kimsingi anataka kuliendeleza hilo eneo ni halmashauri yenyewe ya wilaya ya Mufindi. Kwa sababu sisi tunaendeleza maeneo ambayo yako chini ya serikali lakini yanamilikiwa na TBA. Na nielezee tu vizuri kwamba hata miradi ambayo tulikuwa tunamwambia hapa, majengo ya hospitali, jengo la Mafinga mji na kwingineko, sisi TBA sio kama tunajenga tu, ni kwamba kuna tenda zinakuwa zinatangazwa, sisi tunashinda, tunaenda kutekeleza, na kimsingi hii miradi inakuwa na mshtiri au client ambao ndo mwenye mradi. Kwa tafsiri hiyo ni halmashauri ya mji Mafinga, lakini kwa hospitali hapo zamani ilikuwa chini ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Kwa hiyo maeneo kama hayo sisi TBA kama halmashauri ya wilaya ya Mufindi wakitushirikisha tuje tufanye hiyo kazi, tunaweza tukafanya hiyo kazi, lakini sababu mradi utakuwa ni mradi wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi.
Nafanya. Okay, haya. Kuna msikilizaji pia aliuliza swali kuhusu mnajenga tu majengo ya serikali au hata mimi mtu binafsi Naweza nikawa na jengo langu na nikaomba mkanijengea au ramani kuchora.
Okay. Sawa, kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha TBA ni kwamba sisi tupo kwa ajili ya kutoa huduma za ushauri na ujenzi kwa majengo ya serikali na taasisi zake tu.
Okay.
Lakini tunachokuwa tunakifanya kwa hawa watu ambao ni wananchi, hatuwachorei ramani, ila tunakuwa tunatoa elimu. Mathalan hapa kwenye chombo cha habari kupitia Mufindi FM tunakuwa tunatoa elimu ili pia watu wetu wananchi waweze kuelewa. Lakini namshauri pia aanze kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Wakala wa Majengo Tanzania aweze kujifunza. Muda sio mrefu tutakuja na segment itakuwa inaitwa TBA na jamii.
Okay.
Tutakuwa tunatoa elimu, itakuwa ni clip fupi tu, lakini tutakuwa tunaangalia, tunatoa elimu ambayo mtu anaweza kwenda kuitumia kujenga jengo lake.
Okay.
Mathalan tunaweza tukaangalia labda vitu gani vya msingi vya kuzingatia wakati wa ujenzi wa msingi. Mtaalamu wetu akaliongelea kwa kifupi sana, alafu tukashare kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo mwananchi anaweza akapita pale akajifunza, na anapojenga nyumba nyumbani kwake akaweza kutumia elimu ambayo atakuwa ameipata. Lakini pia tunashiriki kwenye maonyesho mbalimbali. Mfano mwaka huu tulikuwa Nane Nane pale Mbeya.
Mbeya.
Kwa hiyo pia wananchi wakipita pale tunakuwa tunatoa elimu inayohusiana na masuala ya ujenzi wa majengo.
Okay. Na hamjaona kama hiyo ni fursa kwenu, pengine maana sheria zinabadilishwa. Mkaona kama TBA kwamba hii ni fursa kwa tukaacha kudili na majengo ya serikali tu na taasisi zake, lakini tukajitanua pia kwa watu binafsi.
Nafikiri inaweza kuwa ni fursa, lakini pia lazima tuangalie malengo la kuanzisha TBA ilikuwa ni nini. Lengo lake lilikuwa ni kuipunguzia wizara, kwa maana serikali kuu. Serikali kuu ya dili la kuandaa sera na miongozo TBA aweze kutekeleza. Lakini ukiangalia hizi maoni yanayotolewa haya ni mazuri, lakini nafikiri TAMISEMI ndio ingeweza kuwa ni sehemu nzuri zaidi, ikaona kama inaweza ikaanzisha kitengo ndani ya halmashauri ambacho kitakuwa kinafanya kazi za namna hii.
Okay.
Lakini kwa upande wa serikali kuu nafikiri TBA bado anaweza kawa na jukumu la kutoa huduma kwa hizi taasisi za serikali ambazo kimsingi zinapotekeleza majukumu yake, basi hao wananchi pia wanakuwa wananufaika.
Sawa. Anasema anaitwa kuna maoni pia tujajibu. Kuna swali?
Ndio.
Okay, tumalize kwanza.
Kuna swali moja kuhusu.
Karibu.
Labda kuna swali mwingine aliuliza pia kuhusiana na kuuzwa kwa nyumba. Nyumba tunazojenga, nadhani kama nilisikia vizuri swali lilikuwa kama la mwisho hivi, kwamba nyumba tunazozijenga kama zinauzwa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Nikirejea hapo awali kwenye ufafanuzi ulipotolewa ni kwamba kuna nyumba ambazo zinajengwa kwa malengo ya kibiashara, na mfano ziko Dar es Salaam pia. Kuna mradi wetu wa Bunju ambako tulijenga kwa malengo hayo kwamba tunajenga sasa kwa ajili ya kufanya biashara na kuuza. Lakini kuna nyumba nyingi ambazo zinatengenezwa na TBA ni kwa ajili ya kutoa huduma ya watumishi kuishi. Kwamba sasa nimeingia kwenye utumishi wa umma, ninapata accommodation, nikistaafu na mwachia mwingine anaingia. Kwa hiyo lengo kubwa ya ujenzi wa nyumba hizi ni kuwaletea watumishi wa umma makazi. Kwa hiyo tunajenga kwa lengo kuu la kupangisha, lakini pale inapotokea mradi kwa ajili ya lengo la kufanya biashara na kuuza, basi ndio miradi kama hiyo ambayo nimetoa mfano kama Bunju. Lakini niongeze jambo moja la mwisho pia hapo hapo kwenye ile swala la mwanzo lilohusiana na sehemu ya wazi na kwamba ingeweza kujengwa hata soko. Labda nitumie nafasi pia kuwajulisha wananchi, hasa mkoa wa Iringa na specifically sasa wilaya ya Mufindi, kwamba sasa hivi tuna jini mpya, tangazo jipya la serikali ambalo pia limeongezea wigo TBA kwamba inaweza ikashirikiana na watu binafsi, wawekezaji binafsi kama ambavyo meneja alisema hapo awali. Fursa hii kwa sasa inawahusisha wao moja kwa moja. Tuna maeneo yetu mazuri ambayo yako potential sana, Mafinga yapo katikati ya mji kabisa na hata Iringa mjini tunayo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wawekezaji binafsi wale ambao wana interest na kufanya uwekezaji katika milki au kwa Kiingereza tuseme real estate. Tunawakaribisha na ofisi yetu ipo wazi, tunaweza kukaa chini na tukaongea pia kwa ajili ya kufanya uwekezaji huo.
Okay. Anasema anaitwa Obizo Mfugale, yeye anasema yeye alikuwa hajui kwamba ili ajenge nondo ntakiwa zipimwe. Sasa amejifunza kitu. Tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi, akiwa makao makuu ya wilaya Mufindi pale Itulavanu. Na mwingine anasema kweli wateja wajitambue, usisubiri TBA ufuatilia. Agaton Kinyolo akiwa maeneo ya Usokami. Na huyu anasema kupitia maoni ya ujumbe mfupi, amesema Amesema naitwa Ezekia Kingunza kutokea Sawala. Hilo shirika linalopangisha nyumba zipo vizuri, nimependa hilo, na kama unadaiwa kodi mlango haufunguki. Yani hilo ndo limemfurahisha zaidi. Nahisi kama ni baba mwenye nyumba basi anaweza akawatafuta baadaye ili aweze kumsaidia namna hapo. Huyu anasema anaitwa Jola Mlunyungu au Mario akiwa Mbeya. Kwa kweli hicho kitasa ni hatari sana, hiyo teknolojia imemfurahisha. Na nafikiri tupokee simu moja tu ya mwisho kupata maoni ya msikilizaji.
Halo.
Halo.
Naam, habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri, habari hapo studio.
Salama kabisa. Sauti ya nani kutoka wapi?
Bwana, hii ni sauti ya Samuel Ngalale au Mzungu Mwezi kutoka Ludula.
Naam, karibu sana kama una maoni ama kama una swali.
Asante. Mimi nilikuwa na maoni kwa nimependa hilo shirika hilo, kwa tulikuwa tunapenda watembee na huko vijijini, maana shida ya nani ya ujenzi huo haihusiani tu na nani na mjini, kwa sababu na huko vijijini tunahitaji hivyo vitu.
Okay.
Ndio, asante.
Haya.
Shukrani sana. Ilikuwa ni maoni yetu ya mwisho kwa msikilizaji, na swala la vijijini, watu wanataka vijijini pia wafikiwe. Nafikiri ni mtu wa tatu wa nne tangu tumeanza kupokea maoni ya msikilizaji.
Hakika.
Labda kwa kuhitimisha wakati huu kwenye hili swala la vijijini, kwa maoni hayo, unajua sisi tumefanya kipindi sio tu kufanya na kuondoka, lakini tunajua lengo kubwa pia ni kuchukua maoni ya msikilizaji. Kwa maoni haya ya ujenzi wa vijijini pamoja na majibu ambayo mlikuwa mmeyatoa, lakini pia kwa kuhitimisha, karibu sana.
Asante.
Nikaribishe sana meneja mkoa Iringa kwanza, Eward Kayombo, lakini baadaye pia tutakuja kwa Fredrick Kalinga. Karibu sana Kayombo.
Asante sana. Ni kweli kwamba wananchi wanapenda sana kupata hii huduma mpaka vijijini, na sisi tumelipokea hilo, na si mara ya kwanza kupata maoni na mawazo hayo, lakini bado tutasema kwamba uhitaji wa nyumba bado ni mkubwa sana, na mara nyingi kama ambavyo tumekuwa tukiona kwamba utekelezaji wa miradi hii na utoaji wa huduma hii inakwenda zaidi ikiambatana na idadi ya watumishi wa umma. Kwa hiyo kwa sababu lengo mama la TBA bado litabaki pale pale mpaka hapo siku itakuja kubadilisha kwa vinginevyo kwamba itatoa huduma zaidi ya nje ya wigo wa watumishi wa umma. Kwa hiyo huduma ni wahakikishie wananchi kwamba itaendelea kupatikana, lakini bado ni fact kwamba itaendelea kupatikana zaidi katika mazingira ambapo hao wanaotakiwa kupata huduma hiyo ndio wapo wengi zaidi.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo naamini katika kuendelea kutoa huduma ya makazi, basi tutakuja kufika vijijini, kwa sababu hata vijijini pia watumishi wa umma wapo. Kwa hiyo ni swala la muda, nimtie tu moyo kwamba wawe wavumilivu na tutaendelea kujitanua, na kadri siku zinazidi kwenda basi tutawafikia.
Wapo ndio. Shukrani sana. Fredrick Kalinga, meneja mawasiliano na masoko TBA Taifa, kwa kuhitimisha, karibu sana.
Asante. Kwanza ni washukuru sana wasikilizaji wetu, wasikilizaji wa Mufindi FM kwa salamu zao za pongezi na kukiri kwamba wameweza kunufaika na elimu ambayo tumeitoa, lakini pia tunashukuru kwa salamu zao za hizo za pongezi na kwa maoni ambayo wameyatoa kuhusiana na kwenda kutoa huduma huko vijijini. Mimi niseme tu kwamba tumelipokea na niwatie tu moyo kwamba hata hili la TBA kushirikiana na sekta binafsi kujenga nyumba kwa ajili ya kuwapangisha watu wote, nalo tulikuwa tunapokea maoni kila tukiwa kwenye tunapokutana na wananchi, tukiwa kwenye maonyesho tulikuwa tunapokea maoni, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais ilimpendeza na akaagiza kwamba umefika wakati sasa TBA na wizara kuona kwamba kuna ulazima sheria ambayo imaanisha TBA kwa kuwa sio mstaafu ibadilike. Na kweli TBA ikafanyia kazi pamoja na wizara, na ilipofika tarehe 25 Agosti mwaka huu kwa GN namba 595 basi ikaruhusu TBA kuweza kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hata hili la TBA kufika kuwagusa wananchi vijijini, niseme kwamba tumelipokea, tutalifikisha na tutalifanyia kazi, na siku mambo yakikaa vizuri basi watajulishwa namna gani wanaweza kupata huduma hizo.
Tunashukuru sana kwa elimu ambayo umeitoa kwa msikilizaji kufahamu TBA maana yake nini, anafanya nini, wapi, na watu wameambiwa wakae mkao wa kula, lakini kwa kuhakikisha kwamba analipa yale madeni ambayo anadaiwa kabla kitasa janja kijawafikia. Hadi hapo niseme sisi tunakuwa tunaachana na wageni wetu na kuwashukuru sana kwa elimu hiyo, lakini wakati mwingine pia tutakapohitaji tunawakaribisha sana kwenye studio zetu za Mufindi FM 107.3 kwa maslahi mapana ya jamii.
Asante.
Asante.